Ndivyo itakavyokuweko wakati wa mwisho wa dunia. Na tukaona wakati wa Nuhu, Nuhu alipata rehema, watu wachache wakaingia katika safina ya Nuhu, wakaokolewa, wakaokolewa, wakaokolewa. Lakini leo hii watu wa hapa Ruaka kuna safina mwagĩrĩirwo kũingĩra. Gũkũ Kiambu Ruaka nĩ mwagĩrĩirwo kũingĩra thabina. No thabina ĩrĩa mwagĩrĩirwo kũingĩra rĩ, ĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 14 kwanjĩrĩria mũhari wa 6 nginya mũhari wa 12. Thabina ĩyo rĩ, o ta ũrĩa thabina ya Nuhu yarĩ na ngoroba ithatũ, leo thabina ambayo mnafaa kuingia ni ya ujumbe wa malaika watatu. Hapo ndio tunaanza sasa. Kwa hivyo nisomee kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 6 hadi 12 tusikie.
Yohana 14 mstari wa 6.
Watu wa Ruaka ambao watakataa ujumbe wa malaika watatu. Unajua watu wengi wanasema mimi kama ningekuwa zamani wakati wa Nuhu, alafu nisikie Nuhu anahubiri, mimi nisingekosa kuingia. Wewe, safina ya leo inahubiriwa na wewe umekaa. Mafuriko yaja yataondoka na wewe. Sikiliza, mimi nakuhakikishia. Kwa nini watu wa Mungu wanafaa kusoma maandiko? Yesu alisema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa leo. Sasa leo ni ujumbe gani huu wa malaika watatu ambao unafaa uwaokoe watu wa hapa Ruaka? Hebu soma andiko hiyo.
Ufunuo 14:6.
Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 6.
Kisha nikaona malaika mwingine. Nikaona malaika mwingine.
Kisha nikaona malaika mwingine. Ehe.
Inasema, akiruka katikati ya mbingu,
Hebu soma. Akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi,
awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa, na kabila, na lugha na nini?
na kila taifa, na kabila, na lugha na jamaa, Na jamaa.
Umesikia hiyo? Ghorofa tatu katika wakati wa Nuhu. Ujumbe wa malaika hawa watatu katika nyakati za mwisho wa dunia, yaani leo hii hapa Ruaka. Ukielewa ujumbe wa malaika hawa, utaingia safina itakayokuokoa wewe. Sasa tusikie malaika wa kwanza anasemaje? Tusikie. Hebu soma andiko hiyo.
Inasema, Akasema kwa sauti kuu,
Aje? Sasa huyo malaika akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu
mcheni Mungu na kumtukuza,
mumuche Mungu na mumtukuze Mungu, kwa maana
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Kwa hivyo hii watu wa hapa Ruaka, Yesu arauga mumuche Mungu wa pekee wa mbinguni na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Kwa nini? Msujudieni.
Inasema, Msujudieni Mungu.
Aje?
Msujudieni yeye.
Msujudieni yeye
aliyezifanya mbingu na nchi.
Oh, kwa hivyo huyu malaika wa kwanza anaambia Waislamu muachaneni na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaambia Wahindi wachaneni na Hare Krishna. Anaambia watu wote ambao wako na Mungu ambaye si yule aliyeumba, wote wanaitwa na huyu. Hata wale wanasema twike magongona makuria kwa Ngai ya Kirinyaga, othe nĩ maretwo nĩ Ngai. Marerwo nĩ maraika ũyũ atĩrĩrĩ, ihinda rĩa gũtuanĩra cira rĩa Ngai nĩ ikinyu. Mũcokererei Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, etagwo Jehova ũcio, Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na wa Yakobo. Huyu malaika ametutuma kule China, Wachina wako na miungu yao. Sasa huyu malaika, na usije ukafikiria malaika anakuja hapa anahubiri. Hawa ni wajumbe, hawa ni wajumbe. Kama vile sisi tumekuja na ujumbe huu, hii ni symbolism, ni mifano. Huyu sio malaika. Hakuna siku malaika atakuja kuhubiri Ruaka. Ni sisi wanadamu, wajumbe wa Mungu ambao wamebeba ujumbe ambao huyu alipewa. Kwa hivyo wanadamu wote wanaitwa na huyu malaika.